Katibu tawala wa wilaya ndogo ya Kojani, kwa idhini yako naomba niseme machache kuhusiana na historia ya hii mashine. Mheshimiwa Katibu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na kwa Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, tulikuwa tuna shida ya shule. Hilo na hilo, na wakatujengea hili jengo. Tuwashukuru waliotujengea kutupa printer au photocopy kwa jina jingine. Kwa hiyo tukaona kwamba tunateseka, tuna mitihani ya bunge wetu, tukamueleza changamoto yetu na matatizo yetu. Kwa hiyo tukapeleka ombi letu kwa mbunge. Alhamdulillah, kwa sababu ni mkarimu akalipokea, na leo hii umeitwa hapa kwa lengo la kukabidhi hii mashine. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu, lakini pia na uongozi kwa jumla kwa kukiona kilio chetu kwamba sasa wanafunzi. Kwa Mheshimiwa Katibu Tawala, karibu na kukaribisha.
Jimbo hili la Kojani, viongozi mbalimbali, walimu, asalamu alaykum tena.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mimi niungane na mwalimu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kwanza kuwa na afya njema, pili na hii nahisi ni dabu, unaweza ukaprint, unaweza ukatoa kopi. Kwa hilo tumshukuru. Jengine kwanza tuendelee kumshukuru na kumwombea dua viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kisiwa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada katika kisiwa chetu hichi cha Kojani. Na siku zote nikiwa na mheshimiwa kule RC humwambia Mheshimiwa, sisi Kojani tumependelewa. Kama tutaangalia visiwa vyote, basi Kojani kila tunachokiomba kwake mheshimiwa na anatupa. Kwa hiyo tunaweza kusema kama Dr. Mwinyi mitano tena. Kwa hili tumshukuru Mheshimiwa Rais na hospitali mheshimiwa akasema akalibariki lifanye. Mbunge wetu amefanya mengi katika jimbo letu hili la Kojani. Kuna watu wanatamani kuwa naye mbunge kama huyu. Ukienda huko kwa wenzetu kusini, basi wanatamani kuwa naye. Nakumbuka maneno ya Mheshimiwa RC aliyepita kusini wakati tunakuja kugawa yale mitungi ya gesi pale Chwale, aliyasema maneno akasema, sisi kusini tunatamani kuwa na mbunge kama huyu, na kama pana uwezekano wa kumhamisha Mheshimiwa Chande aje kwenye jimbo hili, jimbo la kule Chake Chake, basi wao wengekubali kwenye hilo. Kwa hiyo naomba tumuombee na tumtakie dua ili kuweza kukamilisha yote yale ambayo ameyapanga. Aliyafanya mengi, na haya yote tunayoyaona humu, kenda pale skuli ya kenda kwenye kituo cha umeona katoa mchango mkubwa mpaka ule mradi kukamilika. Kenda kituo cha afya kile pale Kiuyu Minungwini pia vile vile. Na haya yote tunayoyafanya ni mchango wa Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo sisi tuendelee kumwombea na kumtakia dua ili kuweza kuyakamilisha haya, na Mwenyezi Mungu amjalie heri, tuendelee naye tena miaka 5 ijayo, kwa sababu bado tunamtamani aendelee kutufanyia haya, kwa sababu hapo mwanzo tukiangalia jimbo la Kojani hatuwezi kufananisha na majimbo mengine. Sasa hivi tunaweza kujinasibu na majimbo mengine. Tulivyo navyo sisi katika majimbo ya la Kojani ni tofauti na jimbo la Pandani. Au mnaona vipi nyinyi? Hakika. Tulicho nacho sisi au tulivyo navyo sisi, sisi tuna vikubwa kuliko majimbo ya darasa la 7. Lakini kwa matokeo ya tatu kwa hawa wanafunzi, kama kutakuwa kuna matokeo mazuri kwa darasa la 7, basi tunasema Dr. Mwinyi tumevuka, na hata Mheshimiwa mbunge.
Nikukabidhi hii printer kwa ajili ya skuli yetu hii ya Kojani, na naomba itumike kama tulivyokwisha kueleza, itumike kwa vile tulivyopanga au tulivyokusudia. Kwa hayo naomba ni.